Music app ambayo iko Afrika nzima. Kwa hiyo kwa wazungu wanasema Pan African Music App. Tuna ofisi Kenya, Ghana, Nigeria, Tanzania na tunaendelea kuexpand sehemu tofauti tofauti within Africa. Na hii ni kwa sababu tunataka, tumekuja hapa kusupport vipaji, kusupport music as a whole, especially muziki wa Kiafrika, because kama mnavyojua unashika kasi sana, na sasa hivi digital lifestyle ndio habari ya mjini kama watu wanavyosema. Sasa kusema hilo, kwanza nataka ni clarify kwa nini kuna tofauti. Najua kuwa kuna 10 million, ambayo 10 million inamaanisha kuwa watu walioenda Google Play Store wakaidownload ile app na wanatumia ile app. Na ukiangalia ni kuwa jumla global nzima tuna watumiaji milioni 29. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa milioni 29 ni wale watu ambao wana hii app kwenye simu zao. Hii ina include hawa wa Google Play Store na wengine ambao wamepata simu ambazo ziko preloaded. Kwa mfano, ukienda kwenye simu kama za Tecno, kwa wale watumiaji wa Tecno, utaona kuwa hii app tayari iko preloaded kwenye ile simu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kuactivate na kuitumia hiyo app, na wewe unakuwa mjanja zaidi. Kwa hiyo kwa hilo nilikuwa nataka tu nitofautishe between hii 29 million na hii 10 million. Hiyo sasa, hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha fursa tunavyoona. Kwa mfano milioni 10 ama 29 million ni watu wengi sana ambao wanamziki wetu sisi, ambayo mimi kazi yangu hasa hasa hapa Tanzania ni kuwa push na kuwasaidia wasanii na nyinyi wananchi pia ambao wanapenda mziki wapate miziki kirahisi zaidi na wanamziki wapate kipato zaidi kwa kutumia hii fursa. Kwa hiyo tukiwa tunaangalia sasa hivi ni kuwa wanamziki wanatumia hii fursa kwa kuenda kuwa na mikataba na sisi na pia kusambaza kazi zao kwenye hii platform ili watu waweze wakanunua, wakaweza wakapata kwa urahisi zaidi.
Huu ndio muonekano wa application yenyewe pale ukishai download kupitia Play Store au kama tayari unayo kwenye simu. Na pia huu muonekano pia ni kwamba nimeshajisajili kwenye application yenyewe. Unaweza ukajisajili kutumia namba yako ya simu ambayo ni rahisi zaidi, au pia unaweza ukatumia akaunti zako za social media kama Facebook, Twitter na Google. Kwa hiyo hii hapa ni tayari nimeshajisajili. Okay. Hapa nimeshajisajili, ni profile yangu, unaweza ukaweka picha yako, unaweza ukachati na watu wengine pia. Ukienda kwenye swala la muziki, hii hapa ndio page ya muziki, ambayo ndio audio zote ziko hapa za wasanii, na hii page hapa ndio tunapoweka nyimbo mpya ambazo zinatoka. Kwa hiyo kama ni nyimbo mpya hapa ya Beka Flavour, hii hapa tayari tumeshaiweka, tayari ipo kwenye application. Kwa hiyo inakuwa rahisi kama mtumiaji kwamba naweza tu nikaja hapa nika click. Pia tunakuwa tunaweka playlist kila siku, playlist ya nyimbo yenye miondoko tofauti ambayo huwa pia tuna push kwa watumiaji wetu wote kwenye application waweze kujua, oh, playlist ya leo. Unajua sio kila mtu anaweza akapenda nyimbo zote za Beka Flavour. Kwa hiyo tunaweka miondoko ya aina moja kwenye playlist moja. Halafu pia tunakuwa tuna chati yetu hapa ya nyimbo 100 bora ambazo watu wanakuwa wanazisikiliza kwa sana kwa wiki hiyo, kusikiliza na kudownload kwa sana kwa wiki hiyo, ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo kama kuna wimbo hapa mtu umeupenda, unachotakiwa kufanya, jinsi ya kusikiliza, unaweza uka press tu hapa. Ukiubonyeza tu wenyewe, yani ukiklik tu wenyewe unaanza kucheza. Hopefully. Au ukienda kwenye option yake ya hii nyimbo hapa, kwenye hizi option hapa tatu hapa, unaweza ukausave. Save for offline play ndio option ya kwanza. Kusave maana yake unausave ili upate kusikiliza baadaye, na unaweza kufanya ukisubscribe kwenye application unausave kwamba hata ukiwa huna bando unaweza ukausikiliza bure bila malipo. Lakini ukija hapa option ya pili inasema purchase.
300 coins. Purchase ni kwamba una download huu wimbo unakuwa kwenye simu yako kama file. Na ambayo ina cost ambayo cost yake ni coins 300. Coins 300 ni sawasawa na shilingi ya Kitanzania 300. Kwa hiyo ni hiyo hiyo currency ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo ukienda hapa uka purchase, una hakiki muamala kwa kusema yes, unaweza kufanya hivyo na wimbo utaanza kudownload. Kwa hiyo unaweza kutafuta nyimbo nyingine kwenye chati au ukasearch hapa msanii unayemtaka. Alafu pia ikija kwenye kuongeza hizo coins, tuna hizi kadi ambazo tumeanza kuzisambaza kidogo kidogo katika maduka tofauti ambayo sasa tunayo maduka kutoka Posta na Kariakoo. Na baadaye tuta expand kwingine sehemu nyingine mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima pia. Ukitaka kutumia hii kadi unaenda kwenye application hapa kwenye menu hapa hapa kwenye profile yako, halafu ukienda kwenye recharge ndo unatumia hii Boomcoin card. Hapa hii option ya kwanza unatumia Boomcoin card. Kwa nyuma kuna option hapa juu unaweza ukakwangua, ni kama voucher vile. Unakwangua halafu kuna namba au kwa hapa pembeni unaweza ukaiscan. Halafu pia cha mwisho unaweza kuangalia video. Tukienda hapa kwenye videos, nikiklik hapa videos, utaona video mbalimbali pia za wasanii ambazo ziko hapa, na tayari unaweza ukaangalia video, ukaplay, ukadownload pia video au ukasave video ya kuangalia baadaye bila kutumia data.